Unajua Homa Bay ndo huko sasa tunaenda kufanyia Madaraka celebration.
Tukikula feast.
Tukikula sama. Tukizungumza sasa rais ako huko Homa Bay.
Ndio huyo sasa rafiki ya osiepna wa roho kabisa.
Wow.
Abiro ana ibiro.
Kamano wuod baba, kamano kabisa, Nyasaye konyi kabisa.
Biro ber kabisa osiepna. Katoro gonge Jaffe tugul. When I say that you'll be using three different languages.
Tunasema so, sababu serikali iko Homa Bay, tunasema serikali matiyo. Wan wabiro katiyo onge, yani tutakoja. Asante. Wuod baba, microphone ndo hiyo. Eni, ero.
His Excellency, the Governor, Honorable Barchok, distinguished guests, fellow mourners, the family, the bereaved family. Habari zenu. Kwa majina naitwa Peter Odira, vile imesemwa. I'll be very brief. I'm a close friend to Erick Chepkwony. If you look at me, I'm a man of age, but I want to tell you, I was in class with Erick Chepkwony. We were registered same day in university with Erick Chepkwony. The bonding factor was Eric was a Christian, a strong Christian Union member, where he became chairman, where I was also a member. At some point before we finished in 2012, I became sick. Eric alikuwa rafiki yangu sana wa karibu kwa sababu ya hiyo CEO. Eric akanishika mkono. Niliona out of many friends I had, Eric was more closer to me when I was sick mpaka tukamaliza. One year later, I lost sight. Eric alinifuata na akakuwa karibu na mimi. Eric alipropose kwa marafiki zangu niende Machakos Institute for the Blind for one year. Eric alichampion vile fee yangu inalipwa, vile nakula huko mpaka nikamaliza rehabilitation school in 2014. Notwithstanding all that, Eric alishikana na mimi kama ndugu yake. He was younger. I was almost 12 years older than him. Tukashikana, Eric asked me with my few friends there in Nairobi in South C kwamba tutafanyaje Odira. He proposed kwamba to register kampuni Odira aweze kuendelea because now the conventional method of kuandika hawezi fanya kazi. Hii braille nilisoma haiwezi msaidia. The transition inafanywa kwa computer, yes, anaweza fanya kidogo but it cannot work. Tukaregister kampuni. Eric akasaidia. In very brief statement, I would say kwamba Eric amekuwa na mimi. Eric tumetembea naye. Eric knows me back there in Homa Bay. Akikuja huko, Bwana Governor, I want to tell you, the last time you were in Homa Bay, last year, mkiwa na Chepkwony, kwa ile sherehe ya Governor Wanga, Eric alinipigia simu saa 2 usiku akaniambia, "I'm going ahead, niko na boss wangu, siwezi pitia nyumbani, but remember sitakula lunch huko kesho, lunch yangu itakuwa ni samaki huko nyumbani, so mwambie mama atengeneze samaki." Baada ya nyinyi kumaliza sherehe, Eric alikuja kula lunch yake kwangu saa 2 usiku. I want to say kwamba nimesema asante sana kwa hii fursa nimepata. I was with the family on Sunday. I was in Nairobi last kwa memorial mass. Nimeshukuru sana kwa hii fursa. This is my wife Janet, anaweza kuwasalimia.
Praise God. I'm Janet Owino, the wife to Odira. Thank you very much.
Thank you so much. God bless you. Asanteni sana. You know.